Hakuna mtu asiyekuwa na maana kama huyu. Visa vikaanza vya aina mbalimbali, lakini safari moja akawaambia wale Bani Quraishi, huyo Amuri ibn Hashim Mughira huyo, mimi nitamfanyia jambo hamjawahi kuliona huyo, nitamvizia wakati akienda Alkaaba nimpondele mbali na jiwe. Wale wakawa wanasubiri atekeleze ile ahadi yake ile. Kweli siku ya pili yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaelekea Alkaaba kwa ajili ya kufanya ibada. Bwana yule sasa na ule umma umemjalia ili afanye vile viroja vyake, ndipo alipokwenda akachukua jiwe kubwa, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye sijida ile ya chini kabisa ya subhana rabbiyal a'la.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا رب سواه ولا خالق إلا إياه ولا إله غيره ولا معبود إلا هو وحده لا شريك له. والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته وذل كل شيء لملكه وهيبته. والحمد لله على علمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله الذي ولي كل نعمته ومنتهى كل رغبته. ثم والصلاة والسلام على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله. أحييكم بالتحيات الإسلام المباركة، أما بعد، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقد أعلمكم بألقي إليكم مادة الإسراء. Nimesimama mbele yenu ili nilete kwenu somo la Isra na Miraji. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa safarini kuelekea Isra na Miraji, alifika mahala waraa rajulan yasbahu fi nahrin min dam, alimwona mtu akiwa anaogelea katika mto wa damu, yumku alhijara, anatupiwa mawe mtu yule. Faqala, akasema Bwana Mtume kumuuliza Jibrilu, ma hadha ya Jibrilu, ni mfano gani huu ewe Jibrilu? Qala, akasema Jibrilu, hadha mithlu akili riba, huu ni mfano wa mtu anayekula riba. Qala Allahu taala fi surati al-Baqara, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati al-Baqara aya ya 275 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, sadaqa Allahu al-azim. Hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake, laana Allahi akili riba, Mwenyezi Mungu amemlani yule ambaye mwenye kula riba, wa mukilahu, na mwenye kulisha riba, wa katibahu, na mwenye kuandika riba, wa shahidai, na mashahidi wa riba, hum sawaun, wote hao wanapata dhambi sawa. Rawahu Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari ya Isra na Miraj. Thumma ata ala rajul, kisha akamwona mtu qad jamaa hizmata hatab, hakika amekusanya mzigo wa kuni, la yastatiu hamlaha, hawezi kubeba mzigo huo, wa huwa yazidu alaiha, na hali ya kuwa bado anauzidisha juu yake. Qala, akasema Bwana Mtume kumuuliza Jibril, ma hadha ya Jibril, ni mfano gani huo wewe Jibril? Qala, akasema Jibril kumjibu Mtume, hadha rajulu min ummatika, huu ni mfano wa mtu katika umati wako. Takunu indahu amanatu nnas, zitakuwa nyingi mbele yake amana za watu, la yaqdiru ala adaiha, hawezi kuzirejesha amana hizo, wa huwa yuridu an yatahammala alaiha, na hali ya kuwa bado anataka kuongeza amana nyingine. Qala Allahu taala fi surati Nisa, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Nisa aya 78 sura ya 4, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ahalla.
Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu aliwaamrisheni kutekeleza amana za watu. Wa idha hakamtum baina an-nas, na pindi mtakapohukumu baina ya watu, an tahkumu bil adl, basi hukumuni kwa uadilifu. Sadaqa Allahu al-azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, la imana liman la amanata lahu, hawe na imani yule ambaye hatekelezi amana za watu, wala dina liman la ahda lahu, na wala hawe na dini yule ambaye hatekelezi ahadi za watu. Rawahu bin Abbas radhiyallahu anhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari ya Isra na Miraji. Thumma ata ala qaumin kathurat alsinatuhum, kisha akawafikia watu wanakata ndimi zao, wajifahuhum, na midomo yao, bimaqamiru min hadid, kwa mikasi ya chuma. Wa kullama qurbat adat kama kanat, na kila inavyokatwa inarudi kama ilivyo. La yutaru anhum, hapacheleweshwi adhabu hiyo kwa wao. Qala, akasema Bwana Mtume kumuuliza Jibrilu, man haulai ya Jibrilu, ni wakina nani hao ya Jibrilu? Qala, akasema Jibrilu kumjibu Mtume, haulai alladhi khutabau lfitna, hawa ni wale ambao makatibu wa fitinishaji, khutabau liummatika, wafitinishaji katika umati wao. Yaquluna ma la yafalun, wanasema mambo ambayo hawayafanyi. Qala Allahu taala fi surati Saf, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Saf aya namba 1 mpaka namba 2, sura ya 61, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la yaf'alun, enyi ambao mnaamini, kwa nini mnasema mambo msiyofanya? Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ubaya ulioje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema mambo msiyofanya. Sadaqa Allahu al-azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, kana qaumun yaqulun, walikuwepo watu wanasema, wallahi lau na'lam, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, lau kama tungejua, ma ahabba al-amali ila Allah, amali inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la amalnahu, basi tungeifanya. Lakini waliojua amali inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wao hawakuifanya. Rawahu bin Abbas radhiyallahu anhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari ya Isra na Miraji, wa marra biqaumin lahum adfarun min nuhas, kisha akawafikia watu wana kucha ndefu za shaba, yakhamshuna biha wujuhahum, wanajikwarua kutumia kucha zao katika nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao. Qala, akasema Bwana Mtume kumuuliza Jibrilu, man haulai ya Jibrilu, ni wakina nani hao ya Jibrilu? Qala, akasema Jibrilu, haulai alladhi yakuluna luhuma nnas, hawa ni wale ambao wanakula nyama za watu, wayatauna fi aradihim, na wanawapelekea wao kuvunja heshima zao. Qala Allah taala fi surati al-Hujurat, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati al-Hujurat aya nambari 12 sura ya 49, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, enyi ambao mnaamini jiepusheni na wingi wa kudhania. Inna ba'dha dhanni ithmu, hakika baadhi ya kudhania ni madhambi. Wala tajassasu, na wala msichunguzane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala mchukie baadhi yenu kuichukia baadhi nyingine. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, hivi yuko baadhi yenu Hivi yupo mmoja wenu anayependa kula nyama ndugu yake aliyekufa? Fakarihtumuhu, basi hilo ni baya, ichukieni. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu. Sadaqallahu al-azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, iyyakum wadhanna, jiepusheni na dhana mbaya, fa inna dhanna, hakika ya hiyo dhana mbaya, akdhabu lhaditha, ni uongo wa mazungumzo. Wala tajassasu, na wala msichunguzane, wala tanajashu, na wala msibishiane katika mabiashara, wala tahasadu, na wala msikusudiane, wala tabaghadu wala tadabaru, na wala msipeane mgongo wakati wa kusalimiana. Wakunu ibadallahi ikhwa, na kuweni waja Mwenyezi Mungu wote ni ndugu. Hadha yafahamu njema hayo, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shukran. Sasa huyu Imamu Ismail kashakoma, alikuwa under 20, sasa akashaingia senior team. Huyu aanze first 11 msikitini kwako pale. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hadi ila rashad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad al-mursali ila kafati al-ibad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumi tanad, amma ba'd. Waqaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liulqi ilaykum, ili nilete kwenu maddatu qissatul mi'raj, somo la kisa cha Mi'raj. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda na malaika Jibrilu katika safari hii ya Mi'raji kutoka msikiti wa Aqsa ulioko Palestina na kwenda mbinguni. Wakafika mpaka mbingu ya saba. Walipofika mahala hapo pa mbingu ya saba, malaika Jibril alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa ndio mwisho wa safari yangu hii. Nikivuka mahala hapa kuendelea na safari, basi ukubwa wangu wote unaoona utanyea na kuwa mdogo zaidi kama pamba iliyowekwa katika maji. Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamalizia safari hii peke yake mpaka akafika katika sehemu inayoitwa Sidratul Muntaha, likamfunika wingu na kumpeleka katika sehemu ya arshi ya Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mahala hapo aliongea na Allah na akapewa ibada ya sala tano, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akalielezea tukio hili katika Suratul Najmi, sura ya 53 kuanzia aya 6 mpaka aya 18. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dhu mirratin fastawa, Malaika Jibrili mwenye uwezo wa nguvu kubwa, alipewa mbele kubwa, akatulia sehemu ya Baitul Maamur, akabaki mahala hapo pa mbingu ya saba. Hakuendelea na safari pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa bil ufuqil a'la, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alipofika mahala hapo alikuwa karibu zaidi na Mola wake, na malaika Jibrili yupo katika upeo wa kuona sehemu ya juu zaidi baada ya mbingu saba katika Baitul Maamur. Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona malaika Jibrilu katika umbile lake la kimalaika. Thumma dana fatadalla, kisha akakurubia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukurubia zaidi kwa Mola wake. Fakana qaba qausaini au adna, ukawa ukaribu wao ni kama kiasi cha ncha mbili za upinde au karibu zaidi ya ncha mbili za upinde. Faauha ila abdihi ma auha, Allah subhanahu wa ta'ala akampa wahi mja wake katika yale aliyompa. Ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo haukusema uongo uliyoyaona kwa kusadikisha yale yaliyotokea. Afatumarunahu ala ma yara, je, mnabishana naye juu ya yale aliyoyaona? Walaqad raahu nazlatan ukhra, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona malaika Jibrilu katika safari hii ya Miaraji kwa mara nyingine kwa umbile lake la kimalaika. Inda sidratil muntaha, katika mkunazi wa kumalizika mambo yote duniani. Indaha jannatul mawa, karibu yake ndiyo kuna bustani ya makazi ya watu wema watakaoishi milele. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, wakati wa kufunikwa majani ya mkunazi kufunikwa. Ma zagha albasaru wa ma tagha, jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halikuhangaika wala kubabaika. Laqad raa min ayati rabbihil kubra, kwa hakika aliona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari hii ya Miaraji mambo makubwa katika dalili za kuonyesha uwezo wa Mola wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akirudi, alipofika katika mbingu ya sita alikutana na Nabii Musa. Faqala lahu Musa, Musa akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihbit bismillah, shuka kwa jina la Mwenyezi Mungu. Falamma nazala ila samai dunya, zamani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposhuka katika mbingu ya kwanza, rakiba munsarifa, akapanda burako hali ya kurudi katika mji wa Makka. Famarra bi'irin liquraishin bimakani kadha wa kadha, akaipitia misafara Makuraishi katika sehemu mbalimbali. Wamarra bi'irin falamma hadha al'ira nafarat wastadarat wasuriha dhalika albaira wankasara. Zamani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokaribia msafara ngamia alifadhaika na kuzunguka kwa kuogopa, na akaanguka ngamia huyo na kuvunjika. Wamarra bi'irin qad dhallu ba'iran lahum, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaipitia misafara mingine ya Makuraishi, kwa hakika wamepoteza ngamia wao, kwa hakika wamepoteza ngamia wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika mahala hapo, fasallama alaihim, akawatolea salamu. Faqalu, wakasema hadha sautu Muhammad, hii ni sauti ya Muhammad. Thumma ata ila ashabihi qubaila subhi, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaendea masahaba zake kabla ya asubuhi, yauma ithnaini bimakka, siku ya Jumatatu katika mji wa Makka. Wa arafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna an-nasa tukadhibuhu, na alijua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kwamba watu wanamkadhibisha yeye. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liqaumihi wa Banu Ka'bi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu wake na Banu Ka'bi, Inni usriya bi lailatan ila baitil muqaddas, hakika mimi nimepelekwa usiku katika msikiti wa Maqdis. Faqalu, wakasema, thumma asbahta baina dhahra laila, kisha umeamka mbele zetu. Qala naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo. Famin baini musafiqo, wapo miongoni mwao waliopiga makofi. Wa min baini wadhi'in yadahu ala ra'sihi mutaajiban, na wapo miongoni mwao walioweka mikono yao juu ya vichwa vyao hali ya kustaajabu. Wawaju wa a'dham dhalika, na akapiga mayowe na kulifanya kubwa hilo la Mtume kutoka Maka kwenda msikiti wa Aqsa. Qala Mut'im, amesema Mut'im, qala Mut'im ibn Adij, amesema Mut'im ibn Adij, ana ashhadu annaka kadhibun, hakika mimi nashuhudia kwamba wewe ni mwongo. Nahnu nadribu akbada al-ibli ila baiti al-muqaddas, hakika sisi tunapanda juu ya wanyama mpaka katika msikiti wa Maqdis. Musidan shahra wa munhadiran shahra, kwenda tu mwezi mmoja na kurudi mwezi mmoja. Tazumu annaka ataitahu fi lailatin, unadai kwamba wewe umeenda usiku mmoja na usiku huo huo umerudi. Wallata wal Uzza la usaddiquka, na hapa kwa miungu ya Lata na Uzza sitakusadikisha wewe. Faqala Abu Bakari, akasema Abu Bakari, ya Mut'imu, ewe Mut'imu, bisa ma qulta libni akhika, ubaya ulioje umemwambia mtoto wa ndugu yako. Jabahtahu wa kadhabtahu, wamemkabili kwa jambo lenye kuchukiza na kumkadhibisha. Ana ashhadu annahu sadiqun, hakika mimi nashuhudia kwamba yeye ni mkweli. Faqalu, wakasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, sif lana Baitul Maqdis, tusifie sisi sifa za msikiti wa Maqdis. Kaifa binauhu, liko vipi jengo lake, wa hayatuhu, na sura yake ipoje? Wa kam lilmasjidi min bab, na milango ya misikiti ni mingapi? Walam yakun addaha, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwenye kuhesabu. Fadhahaba yanatu lahum, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingilia kuisifia sifa ya msikiti, binauhu kadha wa babuha kadha, jengo lake liko hivi na mlango wake iko hivi. Faqala alqawmu, wakasema watu, amma natu wallahi laqad asaba, ama sifa ya msikiti tunaapa kwa Mwenyezi Mungu amepatia, lakini safari ya kutoka Maka kwenda msikiti wa Aqsa hakwenda. Faqalu li Abi Bakari, wakasema kumuuliza Abu Bakar, afatusadiqu, je, unamsadikisha yeye? Qala na'am, akasema ndiyo. Inni usaddiquhu abadu min dhalik, hakika mimi namsadikisha yeye kwamba ameenda mbali kuliko hapo. Usaddiqu bi khabari samaa, namsadikisha kwa habari ya mbinguni. Falidhalika sumia Abi Bakari Siddiq, na kwa ajili hiyo ndio akaitwa Abu Bakari Siddiq. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama ja'alna ru'ya allati yaraynaka illa fitnatan linnas, na hatukujalia yale ambayo tumekuonesha isipokuwa ni mazingatio kwa watu. Hadha yafahamuni vyema haya, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.
Inshallah, kwa dakika hizi ni muda sasa wa kumsikiliza mgeni wetu rasmi. Baada ya mgeni rasmi itafuatiwa na maandalizi ya swalati ya dhuhuri na swala yenyewe inshallah. Kwa hivyo makamu ya kumsimamisha sina, lakini mwenyeji wake Shekhe wa kata ya Misugusugu.
Kiongozi wetu mgeni rasmi Sheikh Said bin Muhammad Mtonda, Sheikh wa wilaya, mkuu wetu Sheikh Abdallah, mwanawachuoni mkubwa kabisa, fikra zake ndio hizi tunazozitumia mpaka hii leo mwangaza huu unaonekana. Bila kiongozi wetu wa daraja alokuwa nayo Sheikh Mkumba, mkuu wa taaluma na mipango wa mambo ya shule za msingi kupitishwa elimu ya dini, chimbuko lake ni huyu mheshimiwa, anamtaja kwa nafasi yake hiyo. Nafasi yake nyingine wapo atakaweza kuiweka vizuri. Lakini pia mgeni rasmi, madrasa zetu zote za wilaya ya Kibaha tupo katika mfumo mmoja na kiongozi wetu ni mmoja ambaye ni Inspector Sheikh Ahmed bin Ali. Nimkaribishe huyo, alafu yeye sasa kwa idhini atakusimamisha kwa ajili ya kuzungumza na hadhira hii ambayo ni ya kwako. Sheikh Ahmed bin Ali, falyatafadhal mashkura. Wewe ndio mkuu wa madrasa zote kuanzia Ruvu mpaka tunapofikia kule Kiluvya. Huyu sisi ndio inspector wetu, hatuna ujanja, na huwa tukikosea tunalala tunapata viboko. Jio kubwa wetu huo tunapo pale. Tafadhali Sheikh Ahmad, njoo. Alafu wewe sasa utamsimamisha Sheikh moja kwa moja biidhnillah inshallah. Lakini usisahau naye nani hapo kamanda wetu, lakini atakuja baadaye inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Hadhirun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepewa nafasi hii kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo sitataka niongeze mambo mengi kwa sababu ya muda tulionao ni mchache sana, na protocol ndio inatutaka hivyo. Mgeni rasmi yeye ndio makamu yake hii kwa ajili sisi kuwa mustami'un. Kwa alhamdulillah, nimkaribishe shekhe wetu wa wilaya Sheikh Said Mtonda, mlezi wetu katika hadhara hii ni ya kwake, na sisi tunafunga midomo, tunafungua masikio inshallah. Ala tafadhali mashkura na mahjura.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Mkubwa haya mizigo ni mingi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insan min salsali kal-fakhar wa khalaqa al-jana min marij min nari. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram illa al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu ila akhir aya. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii aliyotupatia, lakini pia Kusifu rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama hakika mjumbe wa baraza la mashekhe Sheikh Yahya Muhammad Mkumba, baraza la wilaya, msaidizi wa shekhe wa wilaya, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya BAKWATA Sheikh Abdallah bin Ali maarufu Mtibila, hazina ya baraza, Mwenyezi Mungu atuwekee. Mheshimiwa Sheikh Abubakari maarufu Dizopa, wewe ndio sahibu al-maqami dhil murad. Mheshimiwa ndugu yangu, mwalimu wangu, kiongozi Sheikh Isa Kul Uhya, walillahi alhamdu, tunatambua uwepo wako. Imamu wangu masjidi yetu kuu almaarufu Mwamindu wakati ule tulikuwa tunatumia hiyo, na si vibaya kumtaja aliyefanya mema. Yaani kuwataja watu wema sio dhambi, lakini niseme kwa ujumla kamati ya dawa ikiwa chini ya Sheikh wa kata Sheikh Abubakari ndani ya kata yetu hii, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia mazuri mnayoyafanya. Maneno mazuri, mambo mazuri yameshapita, lakini ni nukuu kidogo kwa haya ambayo leo tunayasumbukia, yako mahala pake hasa au tunabahatisha? Qala Allahu Ta'ala, qul bifadlillah bimaghfira wa rahma wa bidhalika falyaflah. Sallu ala nabii Muhammad. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anamuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema Rasulillah, katika hayo mnayoendea ili kupata fadhila za Allah lakini na rehema zako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hawa wameruhusiwa, wa bidhalika falyafrahu. Sala ala nabii. Na sisi leo hapa ni haki yetu kufurahi kwa ajili ya fadhila za Allah na rahma za nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana waliotangulia wamegusagusa Isra wal Mi'raj. Hii Isra wal Mi'raj ni safari moja, lakini matabaka yake mawili. Isra ni kule fasiru, maana kwenda kutoka nchi ile mpaka Baitul Muqaddas, ile ndo Isra. Al-Mi'raj ni ile upandaji wa kutoka pale kwenda huko Al-Lawh al-Mahfuz, ndio maana ikawa Isra wal Mi'raj. Vijana alhamdulillah wameelekeza aliyokutana nayo Mtume Muhammad, lakini mimi nianze kwa nini mpaka ikatokea sababu ya yeye kupelekwa Lawhul Mahfuz. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifanyiwa mambo mengi mabaya, maudhi ya aina mbalimbali, na katika mabwana wakubwa walikuwa akimfanyia hayo ni Abu Jahili, ambaye yule anaitwa Amur bin Hisham bin Mughira. Swali ni Mtume Muhammad. Yule mama, hayo ndio majina yake hayo. Safari moja aliwaambia Bani Quraish, wajua nyinyi, huyu aliyekuja ni mtu mbaya sana, anakuja kuyaua maungu yenu. Maana watu walikuwa na mamungu ndani ya majumba yao. Sheikh Abubakar. Tena huyo Mungu ikifika mahala watu wakiona njaa analiwa mkono mmoja, mkono wa pili, mpaka anakwisha huyo Mungu huyo. Maana ilikuwa wanawapaka asali wale maungu wao, wanawapaka maasali mikononi, miguuni, kwa picha zile. Alafu akiona sasa kuna njaa, basi analiwa mkono mmoja yule Mungu yule. Swala la Nabii Muhammad. Kwa hiyo wakawa huyu Abu Jahili anawaambia wale Makuraishi wazee wa mji kwamba huyu mtoto wa juzi tu, lakini amekuja kuharibu nyinyi mambo yenu, kwa sababu anatoa maelekezo ya Mungu yaliyokuwa ndani mwenu hayafai.
Hakuna mtu asiyekuwa na maana kama huyu. Visa vikaanza vya aina mbalimbali, lakini safari moja akawaambia wale Bani Quraishi, huyo Amuri ibn Hashim Mughira huyo, mimi nitamfanyia jambo hamjawahi kuliona huyo, nitamvizia wakati akienda Alkaaba nimpondele mbali na jiwe. Wale wakawa wanasubiri atekeleze ile ahadi yake ile. Kweli siku ya pili yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaelekea Alkaaba kwa ajili ya kufanya ibada. Bwana yule sasa na ule umma umemjalia ili afanye vile viroja vyake. Ndipo alipokwenda akachukua jiwe kubwa, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye sijida ile ya chini kabisa ya subhana rabbiyal ala, sala ala nabii Muhammad. Basi yule mwamba akanyanyua jiwe lake, aliponyanyua anamkaribia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatimaye yule bwana akarudi mbio, hali ya kuwa ana taharuki na nafsi yake haiko sawa sawa. Akaulizwa na wale watu wale Bani Quraishi, vipi wewe bwana kubwa la makubwa wewe? Akasema, hakika wakati namkaribia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikaliona pande jekizi la ngamia na sijawahi kuliona ile tangu uzima wangu huu. Wale wakamuuliza mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, hivi ni kweli? Akasema naam, yule alikuwa ni malaika Jibril, lau kama angenisogelea angemmezelea mbali. Hivi ni vituko vya aina mbalimbali alivyokuwa anafanyiwa Mtume Muhammad. Lakini kama haitoshi, Mtume wa Mungu alikuwa anawekewa najisi ndani ya milango yake, nyinyi mwajua hayo. Mpaka alifika mahali yule bwana mkubwa safari moja akashikwa na homa, ile mizigo haikuja tena pale asubuhi. Mtume akaenda kwa yule bwana, bwana vipi bwana, mbona leo sikukuona? Akagundua kumbe alinijua mimi ndio ninayeweka mizigo ile mlangoni pale. Naongea kidogo kiufundi tuelewane. Katika zile najisi zile. Basi yule mwamba alipogundua kwamba mtume wa Mungu huyu ni mtume wa haki, akasilimu kwa kusema shahadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hivi ni vitimbi alivyokuwa anafanyiwa Mtume Muhammad. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala alipoona amliwaze, kama wewe ardhini hautakiwi mbinguni, sala la Nabii Muhammad. Ndio ikaja safari ya Isra wal Mi'raj. Kwa ufupi tu, lakini ghasia ni nyingi alizokuwa anafanyiwa mtume wa Allah wakati anakwenda ile Isra wal Mi'raj, baada ya mapambio mengi ya buraku na nini kadhalika, alikutana na alivyokutana navyo. Maana ile ni darbili ndio inayoongea hiyo habari. Katika aliyokutana nayo tuyaseme machache. Alifika mahali mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akakuta watu wengi akiwa na sahaba yake Jibril, lakini alipokwenda mbele akawaona ndege hawa hawa waliofanana maskini kwa rangi moja, wamekaa juu ya mti. Lakini baada ya punde baadhi ya ndege wakatoka katika ule mti, baadhi yao walitoka kwenye ule mti wakaenda mahala kama pana mto hivi kidogo, wakanywa maji, kisha wakarudi tena kuungana na wale wale wenzao wa mwanzo wale, alafu baadaye wakaruka pamoja. Sala ala Nabii Muhammad. Katika alivyokutana navyo, aliwakuta ndege wengi wa rangi moja na wako kwenye mti mmoja, tena bega kwa bega. Baadaye baadhi ya wale ndege wakatoka, maskini wachache, wakateremka kwenye kamto hivi, kama wanakunywa nini, Sheikh Abubakari, wanakunywa maji. Haikuchukua punde, ndege wale wakaenda wakachanganyika pamoja na ndege wale wa mwanzo, kisha wakaruka pamoja. Sala ala Nabii Muhammad. Akauliza mwenye kuuliza, ati ni Mtume Muhammad huyo? Anamuuliza malaika Jibrili, maskini sahiba yake, ala ni bwana, kunani wewe sahiba yangu? Akamwambia naam, hao katika umma wako hao, itafika mahala, itafika muda, Allahu akbar, Allahu akbar, adhana hiyo, Allahu akbar, Allahu akbar. Basi baadhi yao wanatakata, wanasafiri, Lakini wengine wanatoka pale. Msalini Mtume Muhammad, sijui mnaeleweka? Ndio maneno yetu sisi mashekhe eti. Wanatoka baadhi yao wanakwenda kusali maskini, wakirudi wanakuja kuchanganyika nao wale waliotakata wanaosafiri, hali ya kuwa wako pale pale hawasafiri, halafu wanaondoka pamoja majumbani mwao. Hao ni katika umma wa Mtume Muhammad. Lakini sehemu ya pili ambayo ni ngumu vile vile, lakini lazima tuiseme, alikutana na mama mmoja, Sheikh Abubakar ana zigo kubwa la kuni maskini, lakini kila anavyojitwisha hawezi, eti anaongeza tena mzigo ule katika kuujaza. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akauliza kwa sahaba yake nini? Akamwambia naam, hao katika umma wako shekhe, anakopa hapa hajalipa, anakwenda kukopa tena mahala hatupo, lakini sio Misugusugu, wako huko sehemu nyingine. Imamu, nanielewa vizuri eh? Kwa ufupi ni mengi na safari ile nzuri, maana ile buraku pale anapotua jicho lake la ilaha illa Allah, ndipo kwato kwa nyoyo yake. Sheikh Abubakari eh? Pale anapotua jicho lake yule mnyama, alhamdulillah, ndipo kwata yake inapoangukia. Hebu tuulizane mimi na wewe, safari hiyo ya mchezo hiyo, safari hiyo kali hiyo, lakini kila akipanda kama anashuka, haionyeshi eti mimi na wewe leo uko ndani ya chombo una wasiwasi kama vile unataka kuanguka. Ukipanda kama hakupanda na akishuka kama, maana ile miguu ya mbele huwa mirefu, swala la Nabii Muhammad, wakati wa kupanda na wakati wa kushuka ya nyuma inakuwa mirefu. Hivi ninaeleweka sijui? Sheikh Abubakar, sisi Isra wal Mi'raj, kama ukipata nafasi siku ukaja kule kwangu nimetulia, tunaisemaga yote hii kienyeji tu. Wazee wakiniomba siku nikitulia, alhamdulillah, nikihakikisha kwenye mati na kumekaa vizuri kule, mama unanielewa wewe, basi tunafanya mpango ule wa mahiraha tu. Maana nikwambia hakuna mashaka katika ibada kama wasiwasi. Sijui unanielewa vizuri. Na ndio maana mwana wa chuoni mmoja siku moja alimwambia imamu, imamu, wewe huna ujanja, wewe unaendeshwa nyumbani wewe. Akasema kivipi? Akaambia ngoja. Siku akagundua yule imamu amekorofishana kule nyumbani kule na ahali wake. Basi imamu kila anavyoendelea, ile Qur'ani yenyewe haisomeki vile inavyosomeka. Swala la Nabii Muhammad. Akagundulika kwamba la, kumbe utulivu haupatikani ila uanze nyumbani. Kwa hiyo tukipata utulivu, Sheikh Abubakari, hii Isra wal Mi'raj huwa tunaitangaza kama tunavyomtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la mwisho kubwa ndio imekuwa sababu sisi leo ya kupata khamsa sala. Katika marejeo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokutana na lile lijimwamba, anamuuliza, bwana, umepata nini? Anasema nimepewa zawadi ya sala 50. Wanawachuoni wanatuambia. Akamwambia, wewe bwana we, mimi mwenyewe na mijitu yangu miraka 40, raka mbili tu Sheikh zilikuwa zinawashinda, itakuwa hao na wako. Yani kumbe tulishagundulika maskini sisi mapema kwa unyonge wetu. Na kweli leo hii imamu wewe ukisimama katika kusalisha kisha ukasoma lisura irefu, lo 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 lo, ishakuwa shida hiyo. Wanaanza raia miguu sijui kitu gani, kumbe wana mawazo ya kwenda kutafuta tu, hawana lolote. Sala la Nabii Muhammad. Ndio akamwambia kwamba hauwezi kufanikiwa ila utake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu tabia yake yeye, innaka la tukhlifu al-mi'ad, Jambo akishaliahidi Sheikh Abubakar itabaki pale pale, ile itatafutiwa njia yake tu ya mbadala. Ndio ikaonekana zipunguzwe hizi sala zije 45, 40, 35, 30, tano tano zimeshuka 25, 20, shekhe 15, 10, si mnaeleweka? Mpaka zikaja hizo hizo tano, lakini kila kipindi kimoja fadhila zake sawa na 10, hesabu yake ile ile ya 50. Sala la Nabii Muhammad. Kwa hiyo sisi tumebahatika kupata kheri ndani ya mwezi wa Rajab, lakini siri kubwa ndio mwezi ambao ilipatikana hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mpaka anakuja kuzaliwa fi shahri rabbil awwal min ami fil. Shusha toto tu utaiona inapokwenda kuanguka kule. Kwa hiyo mwezi wa Rajabu Waislamu ni mwezi ambao kwetu una fadhila nyingi. Tujipinde, ya ayuha almuzammil qum al-layla ila qalila nisfahu au nuksu minhu qalila, sio au zid alayhi waratili qur'ana tartila. Naendelea kufurahi na kwa niaba yangu, kwa niaba ya ofisi yangu, Sheikh Wakata na timu yako tunawashukuru, tunawapongeza, na tutashauriana na Sheikh Yahya hapa mtaalam, itatokea siku moja tutatengeneza vitu vya kuonesha kwamba sasa nyinyi mmefuzu. Swala la Nabii Muhammad, shahada maalum kwamba katika kata za wilaya ya Kibaha, kata Misugusugu ye, kuna jambo tutawaletea, tuombeni dua. Sawa Sheikh Yahya, kwa sababu sisi tuna sehemu zetu tunazoona kazi zinafanyika na tunajua, na ni haki yenu kupongezwa, kwani unapomwambia mtu ahsante pana ubaya? Hal jazaa'u al-ihsani ila sala la Nabii Muhammad. Ndio eti huwezi kwenda kulima mapera kule alafu ukaja kupewa tofauti, utapewa mapera hayo bwana. Mama zangu nafurahi na wanafunzi kuona mnashiriki vyema na mwalimu. Muhidini njoo bwana. Njoo. Sheikh Abubakar kijana katika vijana wa Misugusugu. Huyu mimi nilimjua mapema kidogo, lakini kupitia kwa Sheikh Mwimindo, sala la Nabii Muhammad, nilimjua mapema sana, na kumjua kwake kwa umapema kwa ule utulivu wake, ile khushu'i ile. Niwaambieni mashekhe, khushu'i ndio maana ikatajwa hata kwenye Qur'ani ile qad aflaha almu'minun alladhina hum an salatihim ay wallah. Khushu'i hata kama ulikuwa una ile inna atainaka, maana watu wanafikiri inna atainaka ni kasura kadogo kwa akili yao. Sasa hata ukawa na kale ka inna atainaka kwa ile khushu'i, mtu anaogopa, anajua wewe mwamba hilo. Sala la Nabii Muhammad. Sio bado mnaelewa? Mwenyezi Mungu akujalie. Allahumma afina wa tufbina wa wafidna wal jami'il muslimin. Allahumma akfana wa iyyahum sharra masahib dunya wa din. Allahumma ajil bi farjika alaina wa ala kafatil muslimina. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakushukuru siku ya leo, tujalie kufanya haya mazuri yanayokupendeza wewe na mtume wako, na sisi sote ya Rabbi tuelekeze katika mazuri, utulipe kwa mujibu wa nia zetu. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
اللهم إله خلق يا الله لا إله إلا هو الله إله خلق يا الله. أسألك اللهم بالجبال.